Maisha ya mwanadamu ambayo ameumbwa kati ya mwanamke na mwanaume, mara nyingi wanawake wameonekana wao ni wasaidizi zaidi na wakiwa wakitokea nyuma zaidi kwenye swala zima la kimaendeleo pamoja na kikazi. Mara nyingi tumewaona wanawake hawapendi kujifunza vitu vigumu, hasa wakiwa wanajichukulia maumbile yao pamoja na changamoto zao nyingi ambazo wanazo kama wanawake. Lakini kutokana na elimu ya sayansi na teknolojia kuendelea kuwa kubwa duniani, wanawake wengi kwenye mataifa mbalimbali duniani wameanza kujitokeza katika kujifunza mambo magumu. Nchini Tanzania, wakina dada ama akina mama sasa na wao wameanza kujitokeza katika kujifunza vitu vigumu ambavyo mara nyingi wanaume walikuwa wanaonekana zaidi ndio wakuwa wakivifanya. Wema Justin ambaye anasoma katika chuo cha ufundi wa Arusha, yeye ni mwanamke pekee ambaye amejitokeza kujifunza masomo ya uinjinia wa kuweza kutengeneza vifaa ambavyo vinaweza vikazuia ama tunaweza tukasema kuchelewesha mwanadamu au kumuokoa kumpeleka katika kifo.
Naitwa Wema Justin Lawrence, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Bachelor in Electrical and Biomedical Engineering hapa Arusha Technical College. Na niliamua kuja kusoma biomedical kwa sababu nilitamani kufanya kazi hospitali, yani kutengeneza mashine ambazo zinasaidia kurudisha au kuwatibu watu. Na mashine ambazo tulikuwa tunatengeneza hapa ni mashine ambayo ya kutoa sanitizer au kunawa bila kugusa. Yaani ukiweka inatoa maji au inatoa sanitizer bila kugusa. Na hii inasaidia kupunguza maambukizi ya corona, kwa sababu corona inaambukizwa kwa kushikana au kwa kusogeleana, kupumuliana karibu. Hii ilikuwa unaweka tu ina sense then inatoa. Ndio tulikuwa tunaitengeneza hapa, ndio inasaidia hapa kwa sababu kwenye chuo chetu tuna population ya wanafunzi wengi na walimu pia. Kwa hiyo ilikuwa inatusaidia wakati tunanawa, wakati tunafanya shughuli zetu za hapa chuoni, inakuwa sio rahisi kufanya maambukizi ya hapa na pale kwa kugusana. Kwa kuambia, niwaambie tu ni kuchagua. Ukiamua unaweza, amna kitu kigumu, amna aliyezaliwa anajua. Ukiamua unaweza, unaweza kufanya. Engineering sio ngumu, ni kama masomo mengine tu, ni kuvaa husika na kuamua ni kitu gani nataka nifanye na nani nataka kuja kuwa baadaye.
Wema anasema sehemu kubwa ya mafunzo yake imeimarika baada ya kuwa chuo hichi cha Arusha kuweza kupata fedha nyingi kutoka Wizara ya Elimu pamoja na vifaa ambavyo vimewafanya kuwa na urahisi wa kujifunza katika masomo yake ya mwaka wa kwanza wa uinjinia wa kutengeneza vifaa hivyo ambavyo vitachelewesha kuweza kumpeleka mwanadamu kwenye kifo ama kuweza kumuokoa kabisa.
Tukiangalia hostels kule, tulikuwa wadada, tukiangalia kule kwa upande wa wadada tulikuwa tuna hostel chache kama inavyoonekana, lakini kwa sasa hivi tunaishukuru serikali kwa sababu imeanza kutujengea hosteli mpya ambazo itatuwezesha sisi kufika kwenye masomo yetu au darasani kwa wakati, ambao labda tulikuwa tunakaa nje tunapata changamoto nyingi za usafiri, tunachelewa kufika, lakini sasa hivi ikikamilika tutakuwa tunafika kwa wakati na tutakuwa tunakaa pia comfortable tukiwa chuoni.
Global Education Link inakuletea On Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.